Kindamba amefanya ziara hii ya kushtukiza baada ya kilio cha wiki kadhaa kwa wananchi kutokana na kuadimika na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo sokoni. Ilikuwa ni ziara ya kushtukiza ambapo msafara huu moja kwa moja unafika mitaa Ngamiani mjini hapa, ambapo kuna maduka makubwa ya jumla na rejareja yanauza sukari na bidhaa nyingine.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Tanga kufanya hili zoezi ambalo tumelifanya la kupita duka kwa duka, soko kwa soko, kuhakikisha kwamba bei anayouziwa mwananchi inaendana na bei elekezi. Lakini jingine ambalo nataka niseme, wananchi ambao watauziwa nje ya bei elekezi ni muhimu kutoa taarifa kwa vyombo vya serikali au mamlaka za serikali zilizo karibu ili tuweze kuchukua hatua. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kusisitiza kwamba itaendelea kuwasimamia walaji.
Wananchi nao walikuwa na yao moyoni ya kumweleza mkuu huyu wa mkoa.
Mheshimiwa, umezungumza kwamba kwa wauzaji wa jumla na wa rejareja umetoa maelekezo leo, ila kuna watu wamenunua sukari asubuhi kwa bei iliyopo sasa hivi jana, na wanaenda kuuza kwa bei ya rejareja madukani. Hawa nao waendelee kuuza kwa bei ya 3200 wakati leo wamenunua kwa bei ambayo iko juu sana leo hii. Unalisemeaje hilo kwa wauzaji wa rejareja sasa?
Ndio nasema
Uhaba wa sukari tunauona, lakini tunauona nyinyi kama serikali. Mimi katika fikra zangu na uono wa mbali sana. Hili swala la sukari, mnajua wazalishaji wote wa sukari Tanzania wanahifadhi kiasi gani kwenye magodauni yao, na hao wafanyabiashara hawa wananunua huko huko, kwa sababu hamna mfanyabiashara anaoagiza sukari kutoka nje. Sasa hili mbona mmechelewa kulifanyia kazi? Kwa nini sukari isije mapema kabla ya kutokea haya ya shilingi 4000 na 3800? Na nyinyi ni serikali.
Wafanyabiashara nao wanasema gharama za usafiri pamoja na mvua ndizo zilizopelekea kuadimika kwa sukari madukani.
Bei elekezi ya serikali iliyotolewa haina hiari ya kufuatwa, ni lazima ifuatwe, sio swala la mjadala kwamba tunajadiliana. Ni swala la lazima kwamba kama unafanya ya biashara ya jumla, kilo moja ya sukari inatakiwa kuwa kati ya 2600 mpaka 2900. Kama unafanya rejareja ni kati ya 2700 mpaka 3200. Kwa hiyo haina mjadala. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatambua wako wafanyabiashara wasio waaminifu wametengeneza crisis kwamba kuna upungufu wa sukari. Upungufu wa sukari, serikali ishachukua hatua za kuleta sukari ya ziada kufidia lile gap.
Hivi karibuni kumekuwa na uhaba wa sukari nchi nzima, ambapo wafanyabiashara wasio waaminifu wameificha bidhaa hiyo na kusababisha kupanda kwa bei ya sukari, ambapo kuna maeneo mengine sukari inafika hadi shilingi 5,000 kwa kilo moja. Neema Adrian John, Tanga Television.